HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Hotuba kutoka familia, kisha itafuata watu wa serikali na kanisa itahitimisha. Nialike familia, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nyarugusu tariki 11 mwezi wa 5 mwaka 2026. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Madina Asumani Alphonsine. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Kikwena Baraka mwaka wa 1958, 1958. Baba yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Asumani Ishimalala wa Mnyamwechi. Mama yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Sakina wa Mtange, mtoto wa Bashimnyaka. Ndoa. Marehemu Madina mume wake aliitwa kwa jina ya Jean Kalumbi wa jamaa ya Bahamba kule kwa Wafuliru, naye pia ni marehemu. Marehemu Madina alifanikiwa kuzaa watoto wanane, wasita wapo hai, wanane walifariki, wasichana watatu, wavulana watatu. Marehemu Madina amefanikiwa kuacha wajukuu 22 na wajukuu wajukuruza 10. Magonjwa. Marehemu Madina amesumbuliwa kwa ugonjwa kwa muda mrefu kidogo ambao aliita abcès generalisé, sijui kwa Kiswahili wanaitaje, na njia ipelekea kifo chake. Marehemu Madina aliaga dunia tariki 9 mwezi wa 5 mwaka huu tunao 2026 hapa hapa Panyarugusu. Sisi jamaa la Bahamba, sisi watoto wake kwa jumla tunamtakia mapumziko mema peponi.
Kijiji. Karibu.
Sifu Yesu Kristo. Nafikiri kama kijiji hatutakuwa na mengi sana ya kuongea, bali tu tunayo masikitiko makubwa ya kuachwa na mwanakijiji mwenzetu. Nafikiri kama kijiji, kwa kumbukumbu zangu, tumempokea Madina Athumani mwaka wa 2018 kwenye kijiji chetu cha H3. Nafikiri tuliwapokea wakiwa wawili pamoja na dada yake. Nafikiri yeye ndo alikuwa amebaki. Alianza kutangulia ni dada yake, na yeye pia amefuata. Kama kijiji tunasema kwamba Mungu ailaze pema roho ya marehemu. Pia tungeomba familia pamoja na kanisa, baada ya kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu, tungewaombeni sote turudi kule kijijini ambacho ndicho kijiji cha Madina, twende angalau tukapate kile kidogo kilichoandaliwa na kijiji. Pia kijiji kiseme kwamba kuanzia ule mwaka wa 2018 hatuwezi kusema kitu kibaya kwa sababu ya Madina. Japokuwa watu mara nyingi mtu akishakuwa kama hivi alivyo hawezi kunenewa mabaya, lakini kama kijiji chake tunasema kwamba hatuna lawama ya aina yoyote kwa sababu ya huyu mama. Hivyo nirudie tena kwamba Mungu ailaze pema roho ya marehemu. Amina.
Mwakilishi mmoja wa familia ya Bahamba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa niaba ya familia ya Jacques Kalumbi na kwa niaba yangu pekee kama mtoto mkubwa wa familia hii, nimetaka tu kutanguliza shukrani zangu kwa ndugu wote waliotushiriki hapa toka mama apate haya matatizo ya magonjwa. Sisi tulikuwa mbali kidogo, lakini alichofanya kuamua Mungu, mwanadamu hawezi akatenda. Tumejaribu kama watoto kutibisha mama kadiri tuwezavyo, lakini kilichotokea kimetokea, hatuwezi tukazuia. Na washukuru nyote kwa pamoja mlioshiriki, hasa sana kanisa. Natoa shukrani kubwa kwa kutusikiliza. Tumewashtukiza kwenye programu zetu tulikuwa tumepanga. Tunawashukuru sana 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 shirika kwa kutusikiliza. Pia kijiji tunakishukuru kwa kuwa nasi mwanzo na mpaka mwisho tutakapomaliza. Vijana pia nimeona wameshirika sana, wametusaidia sana, walikuwa karibu na wapa zetu na ndugu zetu ambao walikuwa hapo, wamesaidiwa nao majirani. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa pamoja. Jamani, hatuna kitu kyote kinalipwa na Mwenyezi Mungu. Sisi pia katika kambi hii tuna majonzi mengi tumeshapata. Huyu ambaye amefariki ni mtu wa tatu sasa. Wa kwanza alifariki alikuwa bibi yangu, tate yangu mzaa baba, na Bainga amefariki hapa hapa. Wa kufuata alikuwa dada yangu Riziki Kalumbi, naye pia tumemstiri hapa, amefariki hapa hapa Nyarugusu. Na watatu mama mzazi pia anaondoka. Wote tunawaombea kwa Mungu awapokee, awasamehe madhambi yao, awape mwisho mwema. Ya kufuata ni kusema kwamba tukimaliza hapa tutakwenda kustiri mwili wa mama kwenye palipo ya mwisho, alafu tutarudi tena kuwashukuru Siku ya tatu mercredi ndio tutasambaza msiba huu. Kwa hiyo kwa pamoja na washukuru, muwe na subira, mtuvumilie mwanzo mwisho. Asante na Mungu awabariki.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.